Yes, bana, leo kwenye CHECHE jambo hili lilishia kuzungumziwa kwenye Bongo Flava. Je, tukifanya Bongo Flava na kuacha kukopi muziki kutoka Nigeria au South Africa, muziki wetu utafanya vizuri zaidi nje ya Tanzania?
Yeah.
Swali hili limekuja kwenye filamu pia. Je, wasanii wa filamu watakapoamua kutumia Kiswahili fasihi lakini pia kuacha kukopi stori za nje, je, filamu industry yetu itaweza kupendwa zaidi nje ya Tanzania kwa sababu ina Utanzania halisi kabisa? Kwenye E-News leo katika CHECHE watu wanazungumza.
Ukiangalia katika mabara mengi, nchi nyingi, mfano za India, wao wanapokuwa wanaigiza movie zao wanachukua uhalisia wa maeneo yao. Mfano kama ni umaskini, basi wanaonesha ule umaskini wa nchi yao. Hivyo unakuta watu wengi wanapendezwa na hizo movie, wanapendezwa kuziangalia. Lakini sisi wa Afrika tunakuwa tunapoigiza umaskini, tunakuwa hatuigizi umaskini ule wa kwetu. Tunajaribu kuweka umaskini lakini feki, na ndio maana unakuta movie zetu nyingi hatuziuzi kwa kiwango ambacho tunakitegemea.
Kuna vitu viwili vitatu tunafiligi sana, tunashindwa kutofautisha Bongo Movie na mambo ya Hollywood. Lakini na uhakika kama endapo Bongo Movie watatumia Kiswahili pekee na mazingira yetu ya Kiafrika, basi tuna hakika tutauza movie zetu kuliko hata hao tunawaangalia kina Rambo, sio kina Ramsey, tunatumia gharama nyingi za kuwaleta. Wakati kumbe unaweza ukamtumia Duma ukampa script ambayo ya Kiswahili lenyewe kabisa akafanya na tukauza. Tustiki kwenye uhalisia kwanza, tutumie Kiswahili fasaha, tutofautishe kati ya wao na sisi, tusikopi. Unajua movie zetu sasa hivi Kiingereza kingi, afu Kiingereza hatukijui, wakati kumbe tunaweza tukazungumza Kiswahili kizuri tu na tukauza.